Nikitoka hapa nitakuwa nimebarikiwa. Amen. Zibamba mzinikumbusha kuraho kwehu wakati unaokoka. Wezenda kanisani wakati wa kesha. Be ukifika saa 9 unabanda kofi. Kura mgago sufuria mgazija wanazi unahokoha na chai ya rangi ya mjumaa, alafu uende kwa ubatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mairani gaga tu. Bwana Yesu asifiwe. Mmenikumbusha kule kuna tabia mbaya kule Mombasa. Mara Kizungu, mara Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo napoya roho anilongoze ni chibande bande. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika kila aliyeokoka huwa anatumaini. Kila mwanadamu anayeishi huwa anatumaini. Na tumaini lile alilo nalo mwanadamu, kila mmoja anatumaini la kivyake. Haya matumaini hakuna siku yatafanana. Kila mmoja tumaini lake huwa liko kivyake mwenyewe vile alivyojiamulia. Na hata sasa hivi hapa tuanze kusimamishana mmoja baada ya mwingine, umuulize tumaini lako ni nini katika wokovu wako, kila mmoja atasema vyake. Baadhi ya vijana watasema nimekuja maana nimesikia wake wema, waume wema wanapatikana kwa Bwana, ndiyo posa ndilo tumaini langu, niko hapa. Wamama nao watasema kwamba nimesikia ya kwamba mtu akiokoka mambo ni tambarare, ndiyo posa niko hapa, maana nataka kuiona hiyo tambarare ya Bwana. Hivyo kila mmoja atakuwa na matarajio yake ama matumaini yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna vile yataweza kufanana. Mwambie mwenzako, matumaini yako hayawezi kufanana na yangu.
Amen. Hayawezi kufanana na yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mchana wa leo nataka tuangalie mtu mmoja aliyekuwa mahali akiwa na tarajio, lakini hakujua kujiliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Na imani uko na Biblia pale ulipo. Fungua katika kitabu cha Yoshua.